Hali gani mwanafamilia Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kuna habari ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii hapa ikiwa inamuonesha mzee ambaye ametishia mbele ya naibu waziri mkuu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Amesema kwamba ningekuwa na pisto sijui ni ingekuwaje. Kwa hiyo ukitafsiri haya maneno ambayo alikuwa ameandika huyu mzee, pengine alikuwa anahitaji kuweza kumpiga hata risasi naibu waziri, na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho yeye hakupendezewa pindi ambapo alikuwa anapeleka kesi zake na mara baada ya kupeleka kesi zake, lakini serikali imekuwa haisaidii wala haingilii kati. Mtazame hapa huyu mzee akiwa anazungumza na akiwa amesema kwa mara ya kwanza ameweza kukutana na waziri, kwa hiyo anahitaji kuweza kufikisha kesi yake, pengine serikali itaweza kuingilia kati. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mtaa wa Nela.
Abubakari.
Hassan Seif, mwenyekiti wa mtaa wa Nela toka 90 mpaka leo. CCM oye!
Oye. Mtaa gani huo?
Nela katikati ya jiji.
Nela.
Mheshimiwa Pinda, tufahamiane vizuri.
Ndio.
Na sherekea happy birthday babangu kuwa marehemu leo mwaka wa 40.
Sawa kabisa.
Babangu ni muasisi. Hapa naonekana kama muongo. Yaani Nyerere afufuke, babangu afufuke, alafu asikie na simango hivi. Sijui ingekuwaje.
Mimi sijasikia unavyosimangwa, ndio nataka nisikilize.
Very good. Mheshimiwa Pinda, kinga sikio.
Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nafarijika kwa hotuba yako very strong na ni ya kitaalamu. Wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya R4 4 ukizisoma Tanzania imefunguka. R4 4 ni haki, sheria, demokrasia, uhuru wa wananchi kujieleza. Mheshimiwa Pinda, Wizara ya Ardhi imwogope Mungu. These people they not hawako straightforward. They are not straightforward. They have gone to school but they are not straightforward.
Sasa sikiliza.
Naingia kwenye mada.
Ngoja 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 nikupe tu tahadhari.
Asante boss.
Wewe hapa nataka lugha yako ieleweke kwa kila mtu.
Yaani watu wa ardhi
Tumia Kiswahili.
Watu wa ardhi si wa kweli mbele ya Mungu.
Sawa kabisa. Hapo umeeleweka. Karibu.
Wanachezea sheria za ardhi, hawako ukweli. Na leo kwa sababu ya sera kuna vitu nitakuongezea kwenye sera mpya ya ardhi. Naomba niseme Mheshimiwa Pinda, mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Karibu.
Kanuni za Chama cha Mapinduzi, fitina kwangu mwiko. Sema ukweli. Marehemu baba, he was rich, alikuwa tajiri wakati ule. Alinunua nyumba na shamba 1967 from the court. Wakati ule kuna mkuu wa wilaya, kuna commissioner of lands. By the time tangazo liko openly, yule mzee akatoa hela yake kanunua viwanja Isamilo, sensitive area, prime area, tukanunua eneo. Sasa mzee amekufa na miaka 104. Bahati nzuri Pinda, zawadi aliyoniachia mimi kunisomesha seminari. Muislamu amesoma seminary schools. Nimesoma shule za Wakatoliki miaka 13. Baba hatua za mwisho anafariki, wakaja wajanja waliosoma, watu wa ardhi jiji. Mheshimiwa Pinda, nacheza na ushahidi.
Taratibu.
Pinda.
Karatasi zisikimbie na uwe na utulivu kabisa.
Yaani Pinda, Chukua ndio Mama Samia.
Karibu.
Hizi nyumba vunja zote. Hizi nyumba nazokabidhi vunja zote. Zote vunja, ni mali ya jiji. Wafanyakazi wa jiji walitumia ujanja kuwapa hati. Hizi nyumba zote zimejengwa, vunja, vunja kwa amri ya Rais Samia.
Haya, lete hapa tuone.
Hati za ujanja ujanja, soma zote. Zote hawana hati, zote fake issues. Fake issues zote hizi. Kwa heshima ya Mama Samia, vunja zote kwa utawala bora.
Haya, lete basi vielelezo vyako ili unipe nguvu za kuvunja.
Mheshimiwa Pinda, I've got the ruling from the court. Nina hukumu ya mahakama. Na hukumu ya mahakama.
Lete document. Wewe wala usizungumze kwa jazba. Wewe zungumza kwa utaratibu.
Hukumu ya Nyanza kwa mvue. Unataka kudanganya mtu ameenda shule. Hukumu ya Nyanza hapo. Walishindwa mahakamani. Eti Nyanza, Nyanza. Nyanza umeenda shule? Nimeenda shule mzee, sijacheza. Hukumu ya mahakama ya Nyanza iko wapi? Njoo. Mali ya Nyanza iko wapi?
Hii hapa mzee, soma. Soma Pinda. Pinda soma hukumu ya mahakama ya Nyanza. Wasomea Tanzania. Mheshimiwa Pinda soma. Nyanza wapi? Nyanza ishindwe kesi mahakamani. Mbona danganya mkurugenzi, umogopi Mungu? Wewe mwisho mbaya, ogopa, ogopa mwisho mbaya. Nyanza habari yake iko wapi hapo? Nyanza walishindwa kesi mahakamani. Ogopa Mungu. Nyanza hii hapo vunja. Hawana chochote, wakafuta kesi. Baba, sikwenda seminari kutembea. Pinda seminari.
Mishe kesi ya kwako kupeleka kwa wananchi.
Haya.
Hawa wananchi kila mtu ana kesi yake na wasikiliza na tumeshaanza kutoa maamuzi. Uongo kweli?
Mheshimiwa Pinda, unaona hii barua?
Ehe. Ndio.
Kuna mama mmoja amesimamishwa kazi, sijui amefukuzwa kazi. Sijui mkurugenzi alikuwa ameondoka, sijui amesafiri, akaenda na Nyata akachukua barua akajiita mkurugenzi wa jiji.
Ndio. Halima wewe.
Halima, sasa sijui darasa yake, sijui darasa ngapi. Katumia kifungo cha sheria cha ardhi ya 1999 section 45 to 47. Anasema viwanja vimefutwa na ujanja ujanja na ujanja ujanja, au viwanja vyako vitakuwaje? Ukisoma ni fake issues. Mimi na hukumu ya mahakama, Halima na kujibu barua yangu ni wapi na wapi? Hukumu imeishatoka. Halima unatokea wapi? Umesomea wapi? Article 107A1 ni hukumu ya mahakama, unatokea wapi Halima? Jamani, Mheshimiwa Pinda, mwanasheria, mkurugenzi wa jiji, mheshimiwa, msikatofu.
Haya, nimepokea.
Msikatofu.
Mimi sikiliza, sijakukata, sijakukata.
Pinda, naomba nikwambie, ili raha ya Mama Samia, tunataka majimbo yote mawili ya CCM tubebe kwa kishindo.
Yaani hiyo iko given kabisa.
Yaani Mama Samia asikie ardhi watu mwanzo wanarudishiwa kwa raha, dhulma imekwisha, na CCM itoke kiduchu kwa hali na mali, isishinde, sio kiduchu, kwa kishindo.
Ndio. Na ndio maana nimekuja. Ndio. Ndio.
Mkurugenzi wa jiji anaruhusu watu wanajenga bila vibali, yeye yupo anamwambia Juge wana picha zinaonyesha mtu anajenga majengo bila kibali, namfuata baba, mbona umejenga haya kwa majengo?
Ndio.
Hana kibali mpaka jengo limeisha. Hakuna kibali mpaka jengo linakwisha. Nikasema mama yangu, baba fufuka unisaidie kwenye ile. Haya maujenzi haya hapa, nimelalamika mbele ya umma, ningekuwa na pistol sijui ingekuwaje. Haya hapa, hii hapa, kibali kiko wapi? Kibali kiko wapi? What a shame. Hii hapa Mwarabu hela zake kanunua. Mheshimiwa Pinda, bado sijamaliza. Kuna hati feki hii hapa. I say, what's this? Kumdhulumu aliyekwenda shule mzee Pinda ni kazi. Mzee Pinda, kuna hati moja nionyeshe, nikaona wamechora hati imepita.
Haya, tuwe watulivu kwa wananchi. Ndio maana Pinda akaja.
Yaani Pinda nikacheka. Anadanganya eti kaambiwa na Angelina Mabula kupima eneo la watu. Mheshimiwa, hii barua ya mkurugenzi wa maendeleo anasemaje? According to the law ilikuwa 95, anafuta viwanja vyote wapewe watoto marehemu. Hii hapa hakuna forgery, hatujazulumu sisi. Na mimi Mheshimiwa Pinda yuko Mheshimiwa Pinda, samahani boss.
Haya, ngoja sasa, ngoja. Hujamaliza uwasilisho.
Bado executive orders, executive orders.
Ndio. Ehe.
Mkuu wa mkoa wakati ule anasema mpeni viwanja vyake, anatoa ruling executive orders from Regional Commissioner's Office.
Ndio.
Hii hapa barua. Hamna anasikiliza jiji. Hiyo ya kwanza 2003, barua ya 2003. 2003 barua executive orders, anaambia mkurugenzi wa jiji wape watoto maeneo yao. Hii hapa barua, jiji hawajali. Hii hapa. Huyu ni waziri kwanza maramani. Alafu natengeneza sheria sijui za watu. Eneo moja la maramani karibu matatu. Alafu nikamsema Levi, kumbushie, unakumbushia nini? Unakumbusha nini? Unaficha mabarua hii hapo, kumbushie. Yaani ni watu naibisha serikali, nikasema mama yangu, mbona those days Mama Samia nikimuona akiona live hivi. It's dangerous to the country. Yaani Pinda siku kitunga sheria za ardhi. Njoo na mimi nikupe material yangu kidogo nikwambie. Kuna sehemu naweka jiji wanaongea na sisi.
Hivi. Narudia tena.
Tumenunua mali milioni 5,000. Mzee Pinda, nisamee bosi wangu.
Mimi nakuuliza swali.
Ndio.
Mimi sasa umeshawasilisha hoja yako.
Ndio.
Unanipa nafasi niitolee maelekezo?
Mheshimiwa Pinda, Kwa mamlaka uliopewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na heshima, ukiwa mwanasheria mzuri, mtaalamu mkongwe na kumwogopa Mungu wako, leo siku ya Jumatatu na kuomba urudishe mali ya baba yangu.
Ndiyo. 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 Nauliza swali, unanipa nitoe maelekezo? Haya. Haya, sasa sikiliza. Na Mwenyezi Mungu anitangulie na hekima ya kusema maneno haya kwako. Kwanza, kwa kuwa kamishina wangu hapa bado umepoteza mwelekeo, kesho namwagiza katibu mkuu atume kamishina atakayekuja kusimamia zoezi hili kwako, ili kwenda kutambua hayo maeneo, ili sasa kutoka pale tuweze kuwa na sauti ya serikali kwenye maeneo yako.
Waje na GPS.
Hilo la kwanza. Vyovyote yani watakuja na vitendea kazi, ili kama za hapa zina wasiwasi basi hizi hatuzitumii. Katibu wangu yuko wapi? Tunamwelekeza atume kamishna mwingine ili kesho kutwa awe hapa, kwa kuwa kliniki itakuwa haijaisha, utapata nafasi, mtaenda site. Sisi kawaida tunapotaka kuthibitisha hili lazima waende site, mtakuwa nao ili kubainisha kile ambacho ni malalamiko yako ya msingi, ili tukupe haki. Pamoja na hiyo, bado kuna viwanja ambavyo havitakiwi kusubiri. Eneo linalobishaniwa ni kitu tofauti na eneo ambalo una haki nalo ni kitu tofauti. Mimi kwangu na kuruhusu kwenye vile vinavyoendelea kuwa na haki nayo, unaweza ukaendelea na process nyingine kama utasubiri. Kamishna anateremka hapa, baada ya siku 2 atakuja hapa.
Kwa sababu gani?
Sawa?
Mchezo.
Achana na mchezo huo. Mimi hapa nilipo sikuingia kwenye mchezo huo, na niko hapa kukunyoshea mapito.
Asante pia.
Tulia. Sawa eh? Haya ndio mambo ambayo nimeamua juu ya hilo. Tutatuma maofisa, watakuja, utakwenda nao kuwapa ushirikiano kwenye eneo hilo, ili baada ya hapo sasa tuweze kuona namna ya kukutendea haki, kwa sababu hatutaki uonewe. Sawa? Unavyo vielelezo hapa kwa kweli vinajaa nyumba, ni mafaili makubwa sana. Lakini ukimwona mwananchi anahangaika hakati tamaa, basi kuna jambo liko mbele yake. Kwa hiyo sisi tutahakikisha tunafukua hayo mpaka tufike kwenye maeneo sahihi. Nitakuomba mkurugenzi, kwa sababu ni mgeni sasa hivi, timu itakayokuja nitaomba mfanye nayo kazi kwa karibu, ili tupate sasa maamuzi ambayo yote yatakuwa fair pande zote mbili. Kwa hiyo nadhani umenielewa vizuri kaka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.